Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya posti ambayo ameposti mwanadada Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kuhusu mastaa wa kike bana. Mastaa wa kike wamekuja na kumkalia kooni bana. Vita imekuwa kubwa sana baada ya posti hiyo tu ya Zuchu kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Mastaa mbalimbali wamekuja na kuanza kumjibu kupitia kurasa zao za Instagram, akiwemo Nandy, Maua Sama, Ruby na wengine kibao bana. Lakini tutaanza kusoma alichokiposti ZUCHU, kisha tutakuja kusoma mastaa wengine wamemjibu nini, wameongea nini baada ya posti hiyo ya Zuchu bana. Niwashukuru wazazi wangu ni kwa ajili yenu, uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Niwashukuru wazazi wangu ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi ya wanaume. Wadada wenzangu nitawaonea tu. Kwa uandishi wake bana, wafaa yafaa awekwe kwenye ligi za wanaume, wadada atawaonea tu. Lakini bana Maua Sama alikuja akaposti moja ya picha yake safi kabisa na kuandika caption ambayo inasema ya kwamba wasanii tupunguze mikwala tutauana kwa pressure. Akaweka emoji za kucheka bana, eh? Wasanii tupunguze mikwala tutauana kwa pressure bana, eh? Wasanii punguzeni mikwala tutauana kwa pressure bana, ni maneno ya Maua Sama bana. Lakini Ruby bana, yeye alikuja akasema kwamba ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. He? Hehehe. Kumekucha hii vita jamani. Hii vita ni nzito jamani. Ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka. Ngoma zenu 10 bana kwa mwezi, ye ni ngoma yake moja tu kwa mwaka bana. Hayo ni maneno ya Ruby kupitia ukurasa wake wa Instagram tu baada tu ya Zuchu kuposti moja ya ujumbe ambao nimekusomea hapo juu. Lakini Nandy yeye bana alikuja akaandika kwa kirefu sana na kusema wow, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan of Africa. Guinness and the guys, Girls, Guinness and the guys what wamedoubt Zeni Digital, imagine unaamka na 250K. Jesus music is a soft oho. Jesus music is a soft oho. Afu akaweka emoji za kunyosha mikono bana. Posti mbalimbali bana ambazo ameziposti mastaa baada tu ya Zuchu kucharuka na kuandika ujumbe huo ya kwamba yeye anapaswa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzake bana atawaonea. Watu wamekuja akaanza kusema wasanii tupunguze mikwala, tutaona wasanii tupunguze mikwala tutauana kwa pressure. Lakini mwingine akaja akasema hivyo, ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja kwa mwaka bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja akaanza kuweka komenti zao kwenye peji mbalimbali za mastaa hao bana. Lakini moja ya komenti ambazo tutaenda kupitia ni hizi hapa ambazo nimekunywa kunywa na kuzipata mahala. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba vita ni kubwa sana, akaweka emoji za kucheka bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba piganeni kabisa tupate story, piganeni kabisa tupate story, ila Ruby bana, akaweka emoji za kucheka, ila Ruby bana akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mambo ni yapendayo, mambo ni yapendayo, gombaneni ili tuletewe burudani aisee. Mambo ni yapendayo, gombaneni ili tuletewe burudani aisee. Walai nimempenda Zuu, walai nimempenda Zuchu bana, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Ruby apewe ulinzi tafadhali, Ruby apewe ulinzi tafadhali. Nandy mrembo bana, eh? Nandy mrembo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nasubiri nobody, akaweka emoji za kucheka, ama alizimwa na Kajala. Nasubiri nobody yani, au ama alizimwa na Kajala jamani, eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa hiyo wote ni mikwala hapo, akaweka emoji za kucheka, ngoma draw, eh? Kwa hiyo wote hapo ni mikwala, akaweka emoji za kucheka, ngoma draw. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumekucha, akaweka emoji za kucheka, akawanyoshea mikono. Zuchu aimbwe live, eh? Zuchu aimbe live bana, Zuchu aimbe live. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hura wanadanganyana sana, akaweka emoji za kucheka. Huyu hapa alikuja akasema kwamba Kumekucha jamani. Huyu hapa alikuja kaanza kwa kuweka emoji za kucheka. Zuchu amefanya watu wahamaki sana, nasubiria wa Makonde naye. Zuchu alianza kwa kuweka emoji za kucheka. Zuchu amewafanya watu wahamaki sana, nasubiria wa Makonde naye bana. Angela anasema huyu anamsubiria, lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka. Sijui kwa nini nawapenda, nampenda Ruby, sijui kwa nini nampenda Ruby. Huyu hapa alikuja akasema kwamba shikamo mama angu Ruby, shikamo mama angu Ruby, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini hapa vita vitani mlua, vita vitani murwa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba huyo Ruby ndo kaua sasa, huyo Ruby ndo kaua sasa, nataka wote waimbe live tuwachague, nataka wote waimbe live tuwachague aisee. Lakini huyu hapo msanii ni Ruby tu, au wengine tupa kule. Ruby anajua sana, akaweka emoji za fire. Huyu hapa alianza kwa kusema kwamba Zuchu waacha mikwala bana, akaweka emoji za kucheka. Wenye game wametulia na wako kwa industry muda mrefu sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema upo nyonyo, unasemaje na wewe? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba afadhali Insta ichangamke, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa muuza urojo wa Zanzibar. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bado Sarafina na Angela tuwasubiri, alafu ndo tujadili vizuri bana. Bado Sarafina na Angela tunawasubiri ndo tujadili vizuri bana. Hayo ni maneno baadhi ya watu wamezungumza huko kwenye komenti na kuzungumza hayo mambo bana, na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee moja ya posti ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusu wasanii wa kike, masuperstar wa kike walichokizungumza bana. Safi Online ndo habari ya mjini.